Hello, mambo vipi? Karibu Jiko Point. Jina langu ni Fatuma Hussein. Je, ni chakula gani unaweza kuandaa kwa urahisi ukiwa na njaa nyumbani? Kwa upande wangu mimi, ugali, dagaa na mboga mboga za majani ni chakula rahisi kabisa kuandaa nikiwa nyumbani. Hivyo, ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili tuandae kwa pamoja. Ili uanze kuandaa chakula chako, utahitaji kuwa na mboga za majani. Kwangu mimi nimechanganya mboga aina mbili, majani ya maboga pamoja na chainizi. Utahitaji kuwa na karoti, utahitaji kuwa na chumvi, utahitaji kuwa na dagaa, utahitaji kuwa na unga wako wa dona. Mimi nimetumia dona, unaweza ukatumia unga wako wa sembe, ni wewe utakavyopenda. Baada ya hapo, utaanza kuandaa mahitaji yako. Kwanza utaosha mboga vizuri, baada ya hapo utazikatakata na kuzipika jikoni. Baada ya kuzipika jikoni, hakikisha haziivi sana, ziepue, ziweke pembeni. Baada ya hapo utakuwa umechambua dagaa zako vizuri, umeziweka pembeni na zenyewe zitahitaji kuoshwa, lakini hakikisha unaziosha kwa maji ya moto vizuri ili kuondoa mchanga kwenye mboga yako. Hatua inayofuata ni kuchemsha maji na kuweka uji. Unaweza kukorogea uji kwa ajili ya kuandaa ugali wako. Unajua ugali wenye uliopikiwa uji unakuwa na ladha tofauti, lakini pia unakuwa ni mtamu, unakusaidia pia kutokuwa na mabuje mabuje au madonge madonge wakati unapika ugali wako. Hapo unga mboga zako. Kila mtu ana staili yake ya kuunga mboga. Kwangu mimi mboga za majani huwaga kwanza nahakikisha nazichemsha kidogo. Baada hapo nazitoa, nazichuja yale maji. Nikishazichuja maji naziweka pembeni. Nachukua karoti naikongolia kwa juu, nachukua chumvi naweka, then nachanganya. Baada ya kuchanganya ndo naenda kuunga tena. Mpaka hapo mboga zangu za majani zinakuwa zinavutia na zinakuwa ziko tayari kwa kuliwa. Baada ya hapo nakanga zangu dagaa kama mlivyoona naziosha. Nazikanga dagaa vizuri, siziache zikaungua sana. Nazikanga kiasi, nitatia limao, unaweza ukatia baada ya hapo au ukaweka moja kwa moja, ni wewe tu utakavyopenda. Baada ya hapo unakuwa umemaliza kuandaa mboga zako. Kuna wengine wanaweza kuweka maharage pembeni, pilipili. Mara nyingi watu wanapenda kuwa pilipili zimeshaandaliwa pembeni, ndio maana unaona sio rahisi sana kunaona hapa naandaa pilipili, lakini pilipili tayari ishaandaliwa pembeni. Baada ya hapo napakua chakula changu kama unavyokiona kwenye sahani. Hichi hapa kuna ugali wako hapa, najifanya mzungu kidogo, nakatakata hapo ugali na uma, ugali, mboga za majani, dagaa, maharage kidogo pamoja na pilipili yetu. Chakula chetu kiko tayari, karibuni kula. Lakini usisite kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Jiko Point, yani YouTube, TikTok, WhatsApp, LinkedIn pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Jiko Point. Karibu tupike pamoja, tukutane tena wakati mwingine.